Rais TV, Nuru ya Uislamu.
Ulizo la jana, muda umerepa, lakini natoa pongezi kwa mwanafunzi au msikilizaji aliyenitumia ujumbe, ujumbe wake umefika. Suala jana liliulizwa, je, kwenda kuwasikia watu wa bid'a inajuzu? Jibu likawa haijuzu. Sasa mwanafunzi leo ameuliza kwamba shekhe alimtuhumu shehe fulani kama ni mtu wa bid'a, shehe ana dalili? Hilo ni swala lingine, lakini ni ujumbe na nitaujibu insha Allah. Mimi nilituhumu kuendea watu wote wa bid'a kwa ujumla, haijuzu kwa ujumla watu wa bid'a wote. Alafu ye akamtajia mtu jina, huyo uliomtajia na ye ni mtu wa bid'a. Nina ushahidi, nina kanda yake Waislamu, nina CD yake. Kijana bara pili, sijui kama yuko hapa, ndio aliniletea nayo. Anapasisha maulidi kinagaubaga. Mtu yote nikimtuhumu hapa, msidhani kwamba mimi namtuhumu mtu bila sababu yoyote. Mkisikia namzungumza hapa, Sheikh, msilaumu kule nje, nifate uniulize. Nililetewa kanda yake nikaisikia siku tatu, kuna mashahidi watatu wako hapa msikitini. Anasema maulidi ni sunna, akaitolea na aya.
Na aya iko sarih inaeleza, inasema qul bifadlillah, waambie kwa fadla za Mwenyezi Mungu, wa birahmatihi, na rehma za Mwenyezi Mungu, fabidhalika falyafrahu, kwa hayo na wafurahi, huwa khairu mimma yajma'un. Itafsiri aya hii, na huna ruksa mtu ya kutafsiri Qur'ani unavyopenda mwenyewe. Man qala fil Qur'ani bira'yihi falyatabawa maq'adahu minan nar, yeyote atakayesema ndani ya Qur'ani akatafsiri aya kwa rai yake au akasema maneno kwa hawa yake, utashi wake, basi Mtume anasema na ajiandae kwenda motoni. Hakuna ruksa ya mtu kutafsiri maneno ya Mungu anavyopenda mwenyewe. Lakini ulama wa tafsiri wametuambia ukitaka tafsiri safi kabisa ni kutafsiri Qur'ani kwanza kwa Qur'ani yenyewe. Na hivi ndivyo misingi ya tafsiri ya Qur'ani inavyoanza. Qur'ani utafsiriwa na Qur'ani. Ukikosa utaitafsiri Qur'ani kutumia sunna, yani hadithi za Bwana Mtume. Ukikosa utatafsiri Qur'ani kwa kutumia kauli za maswahaba.
Maulidi haikusomwa wakati wa Mtume wala wakati wa Abubakari wala wakati wa Umar wala wakati wa maimamu wanne, wamekuja nyuma nyuma, karne 700, karne saba, miaka 700 baada ya kufa Mtume, kisha kufa Imam Shafi'i, ndio iligunduliwa maulidi baraza la nje. Walianza maulidi katika Uislamu ni kundi la Mashia. Katika karne ya tatu Daula Fatimia, kuna swali teka bara Arabu wa Shia, ndio akatunga maulidi Barzanji na maulidi Fatima. Hichi kitabu asili yake na bid'a zote katika Uislamu zilitungwa na Mashia.
Ni kwamba